Mihadarati yarudisha watu nyuma na pia yaleta inarudisha kama sisi kama nchi nyuma. So unaangalia vipi hilo swala?
Hii itakuwa matusi. Wewe unaona mimi nimerudi nyuma?
Si hivyo.
Mihadarati unaona inanirudisha nyuma mimi? Sijarudi nyuma, naenda mbele.
Bwana mambo vipi? Ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida na ni Gatiboy hapa hivi manze, na leo tungependa kutembea katika mji wa Kilifi tuhoje watu wawili watatu na tujue vipi wanavyoendelea na vile wanavyofanya kazi zao ama vipi. So ni Johncena Silver, subscribe to the YouTube channel for more funny clips, for more interviews and for more comedy, au sio? Twende kazi basi. So check this out manze, au sio? Kwa salama lakini?
Ah, siko salama. Salama ni mbali sana, karibu na Machakos kule. Hapa ni Kilifi mwana.
Oh, hapa ni Kilifi. Wajita vipi bro?
Naitwa Buda, majina yangu marefu ni Buda, lakini ukitaka utasema Giluo.
Alright. Buda. Mbona uliamua kujiita Buda? Mbona wanakuita Buda? Ama ni juu ya mandefu ni?
Ukizaliwa uliitisha jina ama nini?
So kajina official name yako ni gani?
Kwa urefu naitwa Gilbert.
Kwa upana yani, sema. Wafanya kazi gani bro?
Mi mchukuzi, mimi mchukuzi hapa
Mchukuzi. So unamaanisha vipi, unamaanisha vipi unaposema wewe ni mchukuzi?
muuzaji maji, switi switi hapa, biashara ndogo lakini ndio inatuweka.
Okay. Ndogo ndogo. Inakuchukua inakupeleka vipi sasa?
Wewe ona vipi kitumbo changu?
Naona uko sawa, kula viti, naona kila kitu iko sawa.
Basi tuseme basi nasema hiki kitumbo basi.
Kweli kabisa. So kazi yako iko wapi?
Eh, salama salama.
Hata utuonyeshe mbili tatu tujue jinsi unavyoendelea.
Biashara yangu wakati kama huu nimetulia, mwana nimetulia hapa, ni vile jua kali, lakini nataka nitoke kule niuzeuze maji kwa magari wasafiri wanapoenda Nairobi, wanaoingia pia. Yaani wote ni watalii kwangu mimi. Mimi nawauzia ndio nipate riziki yangu ya kila siku.
So naona umefuga ndevu vizuri kabisa. So mbona hivi ama si drama vile?
Ah, sunaa, hii ni sunaa ndugu bana.
Kabisa.
Inaweka vizuri, ni sunaa.
Sasa hiyo ni fresh kabisa, fresh kabisa.
Upenda hivyo. Eh.
Sasa watu ambia vipi watu wa Kilifi, unaona wako salama kabisa, wako hardworking ama vipi? Watu ambia vipi sasa?
Kilifi kweli yainuka kibiashara, yainuka.
Yenuka.
Miaka 10 iliyopita haikuweko hivi.
So kama wana Kilifi wamepitia shida challenges gani?
Corona ni ya kwanza. Tunadaiwa ati corona corona, ona kama umevaa mask.
Nimevaa mask na mbona hujavaa mask na vile wanasema corona yaambukiza watu wengi?
Hizi ndio corona sasa. Huoni dawa ndio hii ama muone natafuna dawa hapa?
Hiyo ni dawa. Hii sasa ndo nini waita vipi hii manze? Hii ni mihadarati bana, wafaa ushikwe nini?
Ha. Ya, mihadarati gani hii? Na imehalalishwa Kenya.
Imehalalishwa.
Ukiona na kibeba basi ujue niko karibu kutafuna kabisa kabisa.
Sio. Watu husema hii mihadarati yarudisha watu nyuma na pia yaleta inarudisha kama sisi kama nchi nyuma. So unaangalia vipi hilo swala?
Hii itakuwa matusi. Wewe unaona mimi nimerudi nyuma?
Si hivyo.
Mihadarati unaona inanirudisha nyuma mimi? Sijarudi nyuma, naenda mbele.
Ni sawa kabisa.
Eh.
So tena swala la mwisho ningependa kukuuliza ni kwamba kwa jana tumeona kwamba Uhuru amesema kuwa wafanyikazi wote watakuwa wakipewa pesa katika hiyo BBI. So wasema vipi katika hilo swala?
Hiyo swala la uongo na BBI ni yao.
Ni hao.
Watakula kuwa. Wangekuwa zuri wangekuja twende Kioko tukunywe moja, lakini sasa vipi? Hatuna.
So hivyo wakataa katika BBI, walikataa kabisa.
Hiyo si yetu bana, hiyo ina manufaa sisi kama hustlers. Sisi huku tunangazana tupate shilingi moja na tunywe. Lakini wale basi ile ni yao ya kula tu.
So ungependa kuambia Wakenya wenzako vipi katika hilo swala la BBI?
Ah, BBI ni yao na ni yao. Lakini itapitishwa, hiyo ndio tunajua. Serikali ikisema itachukua itachukua.
Lakini sasa waikana kabisa, waikana abadan.
Ah, sisi twavumilia huku Kenya, twavumilia tu.
Vumilia tu.
Eh.
Sawa, fresh mazee. Hii ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Uni wako Buda mazee, and let's roll, au sio? Fresh mazee, subscribe to the YouTube channel. You know what it is, man.